Kutokana na ukali wa maisha na ufinyu wa ajira, vijana wengi wameamua kujiajiri ili kujikwamua kiuchumi. Cha kushangaza, baadhi ya vijana hao wamekuwa wakijiingiza katika matendo yasiyofaa kama wizi na uvutaji bangi. Kutokana na hilo, vijana hao wamekuwa wakiwarejesha nyuma vijana wenzao kwa kuwaibia au kuwajeruhi. Hili limetokea maeneo ya Magomeni kwa kijana Riziwani ambaye wezi wamemuibia katika duka lake zaidi ya mara mbili, jambo ambalo limemkatisha tamaa ya kuendelea kufanya biashara, na hapa anatuelezea hali ilivyokuwa.
Nilivunjiwa, nikaibiwa, sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu, sawa. Na niliibiwa mashine zilikuwemo humo, kompyuta na aina zote mbili, maanake laptop na desktop, vifaa pamoja na thamani ya fedha karibu 800,000 kwa tathmini ya mara zote tatu nilizoibiwa. Sawa sawa. Lakini nilipoibiwa mara ya kwanza, kwa kuwa ni utaratibu wetu kuweza kuwasilisha hizo taarifa katika vyombo husika, niliwasilisha hizo taarifa, ila jeshi la polisi halikuweza kuifanyia kazi ipasavyo. Na mimi ndo maana napata wasiwasi kuhusu utaratibu mzima wa jeshi la polisi linavyofanya kazi Zanzibar. Nimejaribu kufika mainland na sio sehemu moja wala sehemu mbili, lakini nawaona wanavyofanya kazi kule, wako serious na kazi, tufahamiane, na wanawajibika manake katika nafasi zao katika kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao zinasimama. Lakini kwa utaratibu ule, manake hata taifa au eneo husika la pale litakuwa lina uwezo wa kuingiza ile kodi, na ndio ambacho kitu kikubwa ambayo marais wetu wote wawili wanajaribu kukitizama kwa kina hicho, ili kuhakikisha kwamba mustawa wa lile jambo la mwanzo nililozungumza kuhusu financial position ya taifa iwepo juu.
Licha ya kijana huyo kufanyiwa hayo, lakini pia wakazi wa Magomeni nao hawakuwa mbali kulizungumzia jambo hilo la wizi na kuwaomba viongozi wao kurudisha polisi jamii ili kuepusha janga hili.
Ingekuwepo hiyo ulinzi shirikishi iliyotokea limefanyika area hii tu ya nyuma, shanifahamu. Hata sisi hapa tuliamka, shanifahamu, lakini haijatujia kamle doria tusoge mpaka pale. Laita ningekuwa doria ipo ili watu kuzunguka kwa nyumba yapo nyuma, tungemuwahi mtu. Lakini tunasikia tu sauti hivi, watu tumekaa nje, tumetoka mpaka saa 7. Mtu kapita tu hivi, lakini hamna ile doria ya kuranda. Laiti ingekuwa ipo doria ya kuranda kiurahisi, kwa sababu jamaa alijitetea sana. Lakini tunasikia wapi tukio lishafanyika, mtu ashakimbia. Sie tuko huku, kumbe watu wako nyuma, hamna doria. Hasa ukiwepo watu kukaa pamoja, wananchi, ukiwepo ulinzi shirikishi, naona itakuwa ndo kabisa, itakuwa hamna, lakini hamna fujo kiivo kama matukio.
Kwa changamoto ya wizi kweli lipo, na yule mtoto ninavyoambiwa akafanyiwa hilo nini hujuma amefanyiwa, kwa sababu kama ni muda aliokuwa amefanyiwa, tulisikia kishindo, lakini hatukujua nani alikuwa anafanyiwa hicho kitu. Baadaye asubuhi ndo tumeamka ndo tunaambiwa afanyiwa kitu fulani mtu. Lakini ninahisi ni itakuwa nini hizi wanasema askari jamii labda hawajaanzisha hapa. Wito wangu kiukweli, tukiamua kitu tuwe sote tuwe kitu kimoja, kwa sababu tutaposema tunashikamana, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukisema tumeshikamana, akitokea mwizi au jambazi, ninahisi hautofanyika, kwa sababu tuko vipi tu, kila mtu yuko bikea na kazi yake. Anajua pale fulani bwana nenda kitu fulani, kitu kinafanyika kitu fulani. Lakini kwa vile kama tuko kitu kimoja, tufanyeni ulinzi shirikishi.
KTV haikuishia hapo, ilikutana na naibu sheha wa shehia ya Magomeni ili kusikia naye ana lipi la kutueleza juu ya tatizo hili.
Nakubali kuna wizi maeneo ya Magomeni, sababu hata sisi tuna duka hiyo hapo, mara mbili imeingiliwa na wezi, mpaka wiki jana kahamaki, sasa hivi kaachilia mbalini, kaona mapanifai. Sasa siku moja katiwa ndani kwa upelelezi jamaa mmoja, lakini hatukujua imeishaishia vipi. Kwa maana hiyo Magomeni nakubali kwamba kuna wezi na ulinzi shirikishi tuliweka, lakini siku za mwanzo ilikuwa ulinzi shirikishi ilikuwa tishio, ilikuwa tishio la kweli, kwa sababu tulichaguana watu ambao tunaamini mambo mazuri kabisa, lakini hata hivyo Ulifika muda ikawa hata wale polisi doria wanaopita usiku hatuwaoni, wamepotea, na wao wameamini kwamba ulinzi shirikishi unafanya kazi ya kweli. Sasa wao wakaona bora wapumzike, waachie ulinzi shirikishi. Sasa walipopumzika hapo, tukaona tunatembea peke yetu, wenzetu wamepumzika, wamekuwa kama matajiri. Sasa na sisi tukavunjika moyo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unadhani nini kifanyike ili kuondosha matatizo haya? Tutumie maoni yako hapa chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.